Unapobadili mtazamo, kuna watu wengi kwenye maisha yako watakwambia, hakika hili nalo limetoka wapi? Watu wataanza kuuliza, vipi leo, mbona siku hizi umebadilika? Hutaki tukusikia. Kila tunachokiongea sasa hivi unatuona kama sisi wajinga. Lolote unaloliwaza kwenye maisha yako, wewe ndio unajiona sahihi. Watu wengi walionyenyekea sana, walioweza kujua kwamba wamekataliwa sawa, wameumizwa sawa, wameonekana wajinga kwa kitu kizuri wanachokitafuta kwenye maisha yao, wameweza kugundua kwamba kanuni kuu ya kufika mbali na kufanikiwa ni kuzidi kukaa chini na kuwa tayari kujifunza kwamba hakika ipo siku na mimi nitakuwa juu. Kuna wakati ulifika nikasema kwamba mimi huenda sio fungu langu kufanikiwa, huenda matatizo ni sehemu ya maisha yangu, huenda kufika mbali na kufanya mambo makubwa sio kitu nimeumbiwa mimi. Kuna wakati unajiona kwamba kila chochote unachokitizama kwako unaona uwezo wa kukishika, kukimiliki na kuwa ndani ya mikono yako, unaona chote hakiwezekani. Kuna wakati kila ukiinama ukatafakari, unaona kwamba huenda maisha sio fungu langu. Inapofikia hatua kama hiyo, unakuwa umejikatia tamaa, unajiona mdhaifu, mnyonge na asiye na maono yoyote. Unahisi kama umebeba mzigo wa msumari. Maumivu unayoyapata ni zaidi ya yule mama ambaye ana uchungu na utungu. Unajihisi mvivu asiyeweza jambo lolote. Lakini siri ya kufanikiwa ni pale kwamba unapoona mambo yamekuwa hayo, unapoona hali inavyozidi kuwa ngumu, unapoona vikwazo vinazidi kuinuka, matatizo yanazidi kuchungulia, ugumu wa maisha unazidi kubisha hodi na kuambia nifungulie mimi niingie, nimeshafika. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni matatizo makubwa zaidi ya tatizo lolote duniani. Kukata tamaa ni zaidi ya kumchoma mtu mkuki wa moyo huku akiwa anakuangalia na macho ndi. Kukata tamaa ni kufanya jambo ambalo ni la aibu sana, kama kutembea hujavaa nguo katikati ya kadamnasi. Kukata tamaa ni kama unamsaliti yule mtu ambaye alikuonyesha thamani kubwa kwenye maisha yako. Kukata tamaa, na kumbuka, ni kama kumkosea mzazi wako huku unajua kabisa natenda kosa. Kukata tamaa ni kama unaacha kumwabudu muumba wako na huku ukisema mimi nilijiumba na nilijiweka duniani. Kumbuka uwepo wako hapa duniani umekuja kwa sababu maalum. Unapokataa kufanya jambo ambalo umetumwa kuja kulifanya hapa duniani, unatengeneza mazingira mabaya kwa wale watu wanaokufuata nyuma. Kizazi kinachokuja nyuma yako kinahitaji kiwe kina ndoto kubwa, malengo makubwa na heshima kubwa. Je, leo umeandaa mazingira gani kwa ajili ya vizazi vijavyo? Watoto wako wanaokuja umewaandalia nini? Maisha yako ya baadaye, kwenye kipindi cha mwisho cha maisha yako umeandaa nini? Usiangalie ni vikwazo na matatizo mangapi umepitia. Kesho yako inang'aa sana. Leo yako hata kama ni giza, lakini endelea kupambana, hakika utafanikiwa sana.